Mbele yenu ni mkuu wetu wa wilaya ya Ngorongoro. Amekuja shuleni kwetu hapa kwa ajili ya kukabidhiwa bweni. Bweni hili hapa. Kwa watoto wa bweni wanajua changamoto tulionayo. Lakini wakati hili bweni linaanza kujengwa walifurahi kweli, wakijua kwamba wamepata mahali pazuri pa kulala. Hivyo basi msaada huu tulipata kwa TAASA, lakini leo hii jengo hili limekamilika na meneja wa TAASA na meneja msaidizi wamekuja kwa ajili ya kuikabidhi serikali, ili sasa serikali tukabidhi sisi kama shule tuweze kulitumia kwa ajili ya kulala wavulana.
Kutokea kampuni ya TAASA. Watoto mnafahamu TAASA? Sawa sawa. Tumekuja tu kukabidhi mradi huu kupitia wageni wetu wanaosafiri nchini Tanzania ambao wanakuja kuona utamaduni wa ndugu zetu tunaoishi hapa. Wamekuwa wakitembelea pia, wamepata nafasi ya kutembelea shule zetu hizi. Wakati wakitembelea wanaona kuna mahitaji mbalimbali ambao baadhi ya mahitaji ni kama haya ambayo kupitia TAASA yenyewe pamoja pia na wageni wetu wanaosafiri tumeweza kujenga madarasa mawili ambayo leo tutakabidhi, ambayo tayari yanayo madawati yake. Kwa kila darasa limeweza kutukosi milioni 30 pamoja na madawati yake, lakini kwa mawili. Alafu pia ili bweni limeweza kukost shilingi milioni 89 kufikia hali hii ambayo imefikia. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kwa furaha kabisa kwa niaba ya kampuni ya TAASA nikukaribishe na nikukabidhi ili iweze kutuzindulia. Tunaomba tuzindulie ili liweze kuanza kutumika. Madarasa yamemalizika muda kidogo, amekuwa watoto wanatumia, lakini ile hapa wana shauku kubwa sababu tayari kuna uhitaji mkubwa ili waweze kuendelea kutumia. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuitikia wito wetu na naomba nikukaribishe sana na nikushukuru kwa kuja na nilikuwa naomba utuzindulie.
TAASA oye! Walimu wetu oye! Rais Samia Suluhu Hassan Dokta oye! Nani wanamfahamu rais wetu anyoshe mikono? Samia oye! Rais Samia oye! Sana leo kuwepo eneo la Ololosokwan, hususani katika shule ya msingi ya Ololosokwan. Lakini la pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufungua utalii. ROYAL TOUR imekuwa na mafanikio makubwa sana katika wilaya yetu ya Ngorongoro, ambayo imepelekea watalii wengi wamekuja katika wilaya yetu. Na mafanikio ya kuja katika wilaya yetu katika utalii yamesababisha watalii wanaokuja na wanaona vitu hivi sasa, na wao wameanza kuweka mikono yao na kuweza kuisaidia serikali kwa kupitia misaada na wao wanavyokuja. Nishukuru kupitia kampuni ya TAASA. TAASA ni kampuni kubwa ambayo ipo katika wilaya yetu ya Ngorongoro, ambayo wamewekeza kiasi kikubwa. Lakini kupitia TAASA, wale watalii wanavyokuja TAASA wanaangalia utalii wa utamaduni, wanaangalia utalii wa wanyama, wanaangalia na utalii mwingine wowote. Lakini katika kutalii katika maeneo haya, wakatembea kwenye hii shule, wakaona kuna uhitaji wa bweni, na baada ya kuona kuna uhitaji wa bweni, sio bweni tu, wakajenga madarasa mawili, lakini vile vile wamejenga na hili bweni. Hayo yote ni mafanikio ya Mheshimiwa Rais kufungua utalii. Watalii wamekuja, wanapata marafiki Tanzania, wanaleta msaada wa namna hii. Kwa hiyo ni hongera kubwa. Kwa hiyo sasa kupitia hili la TAASA, niwashukuruni sana TAASA. Mmeisaidia serikali, mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini mmeunga mkono Wananchi wa wilaya ya Ngorongoro hususan katika kata ya Ololosokwan. Asanteni sana. Haya. La uzinduzi jengo la bweni la wavulana shule ya msingi Ololosokwan limewekwa na Mheshimiwa Raymond S. Mwangwala, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023. Makofi mengi. Asanteni sana. Hongereni sana na pongezi.